Togwa sio togwa?
Huyu Togwa Mdweko togwa.
Nauliza, togwa sio togwa?
Togwa Mdweko togwa.
Nani mama?
Togwa Mdweko.
Wapi tena?
Togwa Mdweko.
Safi kabisa.
Asa mkulu, mbona mnanizalilisha kivipi?
Usiniulize maswali kama hayo. Ni hali ya kuchangamsha kilinge.
Asa nyie mnanihitaji mimi togwa?
Kwa namna gani? Hebu tulia we bwabwa.
Anabishana na mkulu.
We, nakuheshimu sana mkulu, lakini katika swala la kuzalilishana tutaonana wabaya.
Nataka tuonane wabaya, nije?
Ah, mwanangu ukija bila gadi nagawa wastani kwa idadi.
Bikachala, mimi ndio mkulu hapa.
Sasa kivipi unizalilishe mbele ya kiburuzi?
Kiburuzi ni nani kati yetu?
Nondo humuoni?
Nondo, mimi ni kiburuzi. Kiburuzi ni kitu gani kwanza? Sijaelewa hapo Bikachala.
Mkaka ambaye yupo katika umri wa utamu, wewe hapo Nondo.
Hivi wewe Bikachala unanitaka?
Eh, ndio nakutaka, kwani vipi?
Mimi na mashangazi wapi na wapi?
Ah, huko huko mimi nakutaka we. Mate, we Bikachala, naomba muache kijana wangu ale ujana wake na vijana wenzie. Wewe kizazi kishafyatuka hicho. Bimlole usintusi. Unabisha nini? Futa lishazeeka hilo.
We Bikachala, acha kumankuka. Karabushi, kichwa kidonge, ndevu mzuzu, Black America, jicho nyanya, kitundu, bwambwalu la mabwambwalu. Wachawi weusi eh?
Hey.
Wachawi weusi eh?
Hey.
Acheni upuzi wa kusemana. Nisikilizeni sasa, naingia kwenye mada ya maana.
Wowe.
We Bikachala tulia.
Natulia vipi sasa?
Balance kilanga mchubuko hicho. Yale mambo yashapita. Hebu nisikilizeni. Naenda kuzungumza jambo la maana kabisa. Wachawi weusi eh?
Hey.
Wachawi weusi eh?
Hey.
Kaeni kwa kunisikiliza.
Sawa, tunakusikiliza baba.
Himaya ya Athumani Kwicho ni kipande kidogo cha ardhi kinachopakana na kilinge chetu. Himaya ya Mohamed Kibwagale ni eneo pana la ardhi ambalo linatawaliwa na mtu bwabwa pila asiyekuwa na nguvu, Kombo. Lakini pia katika eneo la kasri ya Hamdala Kiuno ni eneo pana la ardhi pia lenye mtu dhaifu. Hamdala Kiuno na kizazi chake hawana nguvu ya kupambana na sisi. Sasa mimi nasemaje? Sisi wachawi tuna nguvu za kupambana na hawa watu, tukayachukua haya maeneo. Wachawi weusi eh?
Hey.
Wachawi weusi eh?
Hey.
Nadhani mmenielewa vizuri.
Mimi sijaelewa kwa kweli.
We Nondo, akili zako umezifyatika wapi kwenye kishundu?
Nondo mwanangu Nondo, hebu jitahidi basi akili zako zisifate mbinuko wa kichwa chako hicho kama kikopo cha kupimia kojo.
Sasa mimi sijaelewa.
Hujaelewa kipi? Mkulu anamaanisha kwamba tunatakiwa tuyavamie maeneo yote yanayopakana na kilinge chetu, tuyachukue yawe katika himaya yetu.
Hapo nimekuelewa vizuri. Mkulu alikuwa anaelekeza kisomi sana, ndio maana sikumuelewa.
Akili Nondo, usikione kichwa kimebinuka hiki ukahisi ni kidonge mpintuko. Na digrii ya darasa la 4 hapa, Mental Disability and Management.
Ndio namaanisha nini mkulu?
Maana yake ni umwagiliaji wa nyanya chungu na uvuvi wa dagaa ya nyama.
Tunakoelekea sasa tunachapa kwenye utamu. Hicho Kiingereza nina wasiwasi nacho. Mkulu, mimi nilitaka kujua ratiba ya uvamizi. Tunaanzia wapi na ni lini?
Himaya ziko tatu. Himaya ambayo naona itakuwa na changamoto kidogo ni kasri ya Hamdala Kiuno. Kidogo kuna wanajeshi wengi na wanaweza kutuzuia, lakini kwa namna fulani nikienda mimi Jabari nitamaliza na nitachukua ile kambi. Ile kasri ya Athumani Kwicho na Muhammad Kibwagale ni Togwa Mdondole. Muda wowote tukienda tunayachukua yale maeneo kiurahisi kabisa.
Na sidhani kama katika hizi himaya mbili kuna haja ya kwenda sisi wote. Mtu mmoja tu anaweza kwenda kuwashikisha adabu, maana wale ni wachumba tu.
Wakina Fau.
Wakina Fauzia.
Niache mimi Nondo nikaanze na Athumani Kwicho. Nina hamu ya kumdonyola mtu donywa donywa.
Nondo mwanangu, uzoefu huo unao.
Uzoefu nitaenda kupata huko huko. Mimi lazima niende. Mikono ya nyegera. Itikieni basi, mikono ya nyegera.
Ya nyegera.
Mikono ya nyegera.
Ya nyegera.
Mimi naenda.
Safi kabisa. Yaani ningepata vijana wawili tena kama Nondo, hakika hiki kilinge kingekuwa ni cha moto zaidi. Kijana anajikubali, mwenye damu ya kinyang'indo, mkakisi kupitiliza. Safi. Mimi nakuruhusu kwa roho moja, nenda kavamie kasri ya Athumani Kwicho. Hakikisha unamchezeshea, unamchapa kwenye utamu hadi akimbie aache kinyesi. Kasri yetu hiyo, na kutegemea bwana mdogo. Wachawi weusi eh?
Eh.
Wachawi weusi eh?
Eh.
Tumbariki kwa wimbo kijana wetu aende akaifanye kazi.
We Nondo, kaza kishundu, kaza kishundu.
Kalitunze huko.
Kalitunze huko. Kaza kishundu, kaza kishundu. Kalitunze huko.
Kalitunze huko.
Kaza kishundu, kaza kishundu. Kalitunze huko.
Kalitunze huko.
Ila mwenzenu mimi jamani, nasikia ntiaku tiaku, nina wasiwasi. Mwanangu Nondo ataweza kwenda kuhimili kweli? Huyu hana uzoefu wowote jamani nyie. Asije akarudi hapa hana kizazi.
Yule ni mwanaume Bimlole.
Athmani Kwicho hana skendo zozote za kibabe. Nondo hawezi kumshindwa. Kwicho ni Fatuma tu. Yule ni feti.
Mkulu, mtoto wangu asiporudi na kutegeshea.
Kunitegeshea vipi?
Na kutegeshea mtu fyule, mtoto wangu angama yule.
We bibi unaota eh?
Bi Kachala, uchungu wa mwana ujuai mzazi.
Sasa ulitaka ujue nani?
Nitazana mkulu.
Ah, wapi, haiwezekani.
Mtoto wangu asiporudi na kutegeshea.
Kwa sura gani hicho kibiriti? Shemtoi, wewe kama mtoto wa dada yangu Fatuma Kiuno ndo unastahili kukaa kwenye hiki kiti cha chifu, kwa sababu mimi nimezeeka na sijafanikiwa kupata mtoto wa kiume hata mmoja. Wewe ndo kidume ambaye unatakiwa uimiliki hii kasri ya Hamdala Kiuno, hivyo nitakuachia hii ngome.
In which way uncle? Mimi nimesoma hadi chuo kikuu. I am educated. How can I be a chief? Ni vipi nikalie kwenye hicho kiti wakati natarajia kwenda kufanya kazi nchi za nje?
Acha upila Shemtoi, kasri na kila kitu hii. Vitu vyote vya thamani unavyovijua wewe vipo kwenye hii kasri. Sasa kwa namna gani uache vitu vyako vya asili ambavyo umeandaliwa na mababu na mababu ili kuja kuvirithi na kuvimiliki, kwenda kuhangaika na mambo ya kidunia yasiyokuwa na maana?
What do you talking about?
Ndio nini hicho?
Namaanisha unazungumza kitu gani mjomba? Unaongelea wapi? Kwenye kishundu? Yaani mimi Shemtoi mastashi yangu nimeitafuta muda mrefu hadi kiasi kwamba nywele za hapa mbele zimeondoka. Nimekuwa na komo. Halafu nanambia niache kipuuzi namna hiyo, niwe chifu kwa namna gani?
Tunabishana. Wewe bwana mdogo unataka kubishana na mjomba wako niliyetangulia kuliona jua, chifu wa hii kasri ya Hamdala Kiuno. Ha, hebu acha upuuzi. Sasa mimi nakwambiaje? Wewe si umekuja huku?
Mimi nimekuja kuwaona tu naondoka zao.
Si umekuja kijijini kututembelea? Sasa hayo matembezi yako ya kuja kwenye hii kasri ya Hamdala Kiuno, nakwambia ndio matembezi ya moja kwa moja. Hatutaruhusu uondoke tena hapa. Ndio umekuja hivyo bwabwa we.
Oya wewe anko we, sikiliza nikwambie, mimi nimetoka mbali, nimekuja huku kuja kuwasalimia. Sijaja kulumbana na watu. Msitake niondoke hapa kwa shari. Sina haja na uchifu. Shemtoi, acha kugombana na mjomba wako. Hebu tazama kasri ilivyonakishiwa na vitu vya thamani. Hivi vitu vyote vinahitaji mwanaume shupavu mwenye nguvu kama wewe. Sasa ni nani atakayeweza kuimiliki hii kasri zaidi yako?
Karabani yake.
Hakuna mtu mwingine zaidi yako Shemtoi. Wewe ndiye mmiliki wa hii kasri. Na kitu ambacho ukijui labda, kila kitu kishaandaliwa. Na ujio wako sisi tulishauandaa kwamba utakuwa ni ujio wa moja kwa moja wa kukuvisha vazi la uchifu. Mwantumu, hebu jongea huku mbele.
Abe chifu.
Heshima yako chifu.
Sadakta.
Umeona chuma hicho Shemtoi? Mwanamke wa maana kabisa huyo, kalitunza, yuko vizuri kabisa. Sasa huyu anaitwa Mwantumu, ni binti kutoka kwenye himaya ya Athman Kwicho. Ni binti ambaye tumemleta hapa kwa sababu ya kumwandaa kuwa malikia wa hii kambi kasri ya Hamdala Kiuno. Na wewe Shemtoi, huyu ndo atakuwa mke wako huyo. Wewe gani? Wewe ndo chifu na huyu ndo malikia. Ni kitu gani kingine hujakielewa wewe?
Kunyangishi, hizo ni jalau mjomba. Huwezi kunichagulia mke wa kuoa mimi. Hizo ni jalau, unakwenda mbali sana mjomba. How can I manage the marriage of a wife of your choice? Kwa namna gani? Jeni, nimekuja na my wife, my choice, nadhani mmemuona.
Wewe ongea Kiingereza tu, lakini kila kitu kilishapangwa na hakiwezi kupanguliwa.
By the way, let me tell you the truth. Mimi siwezi kuwa na huyo mwanamke. Ona kidonge hicho. Jamani, kwani mimi nina kasoro gani jamani? Na mimi ndo mrembo pekee katika kijiji hiki cha Mwanamboka.
Mrembo gani kipochi hicho ukiona?
Kipochi gani?
Kipochi komwe hilo hapo.
Asumani Kwicho. Asumani Kwicho.
Nani wewe?
Naitwa Nondo, nimekuja kukudonyola. Kabla sija kutafuta popote ulipo, jitokeze tu mjomba, tucheze.
Manake kwanza ncheke. Bwana mdogo, kwa usalama wa kishundu chako bado hujakoma akidali wewe. Na kushauri tu hapa, ondoka. Ondoka.
Siondoki, usinitishe.
Kwicho we Sharifa tu kwangu.
Kwani watakaje?
Nimekuja kuchukua ngome hii.
Narudia tena, nondo mwenye mdomo wa ndege, kichwa kama kidonge cha utapia mlo. Nakwambiaje? Ondoka.
We bwana mchumba tu usintishe, jitokeze. Mimi nimetumwa kazi moja tu na mkulu. Nimeambiwa nipige nihakikishe unaondoka hapa unaacha kinyesi tu. Kwicho, kumbe nawe fundi.